Jeshi la Marekani kupitia kamandi kuu ya kijeshi ya Marekani, United States Central Command, limesema limefanya mashambulizi ya kujilinda dhidi ya shabaha za kijeshi za Iran baada ya meli zake kushambuliwa katika mlango wa Strait of Hormuz. Kwa mujibu wa taarifa ya CENTCOM, vikosi vya Iran vilirusha makombora, ndege zisizo na rubani pamoja na boti ndogo za mashambulizi dhidi ya meli tatu za Marekani aina ya Guided Missile Destroyer ambazo ni USS Truxtun, USS Rosa Delta pamoja na USS Mason wakati zikielekea Ghuba ya Oman kupitia njia hiyo muhimu ya kimkakati. CENTCOM imesema vitisho vyote vilivyokuwa vikielekezwa na vikosi vya Marekani vilidunguliwa na hakuna meli ya Marekani iliyopigwa. Baadaye Marekani ilifanya mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya maeneo ya Iran yaliyodaiwa kuhusika na mashambulizi hayo. Mashambulizi hayo yaliripotiwa kulenga maeneo ya kurushia makombora na drone, vituo vya mawasiliano ya kijeshi pamoja na mifumo ya ufuatiliaji. Katika taarifa yake, CENTCOM alisema, "Hatutafuti kuongeza mvutano wa kijeshi, lakini tupo tayari kulinda vikosi na maslahi ya Marekani." Mvutano huu mpya unaashiria kuongezeka kwa hatari katika mlango wa Hormuz, eneo muhimu duniani kwa usafirishaji wa mafuta. Marekani pia imeendelea kufanya operesheni katika maeneo ya pwani ya kusini mwa Iran pamoja na visiwa vya karibu na mlango huo baada ya mataifa ya Ghuba kuonyesha wasiwasi juu ya mashambulizi yanayodaiwa kufanywa na Iran dhidi ya miundombinu ya mafuta ya UAE mapema wiki hii. Ripoti zinaeleza kuwa Iran ilirusha zaidi ya makombora 20 kuelekea UAE wakati Marekani ikiendelea na juhudi za kuhakikisha njia za usafirishaji katika mlango wa Hormuz zinaendelea kuwa salama. Wakati huo huo, mwandishi wa Fox News Jennifer Griffin aliripoti kuwa Saudi Arabia kwa muda ilisimamisha ruhusa kwa vikosi vya Marekani kutumia vituo vyake vya kijeshi na anga yake kwa ajili ya operesheni ya Project Freedom kabla ya mazungumzo zaidi kufanyika na maafisa wa Marekani na washirika wao wa Ghuba. Iran nayo imeishutumu Marekani kwa kuvunja usitishaji wa mapigano kupitia mashambulizi ya anga dhidi ya maeneo ya pwani mwa kusini mwa Iran, huku juhudi za diplomasia kati ya United States na Iran zikiendelea ili kuzuia mzozo huo kugeuka vita kubwa zaidi katika eneo la Ghuba.